Yes, kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Juzi Ruto alikuwa na mkutano na wale rebels wa Sudan. Tangu Omar al-Bashir atolewe kwa uongozi huko Sudan, the government is still under military. Sasa Ruto alikuwa na mkutano na wale ambao wanataka kupindua serikali ya military. Alafu jue Sudan ni nini, military yao ni gani? My friend, Sudan wale ndio the fourth country. Hiyo Sudan ndio nchi ambayo, yani the fourth country which is having modern weapons in Africa. Sasa hebu angalia Ruto anajaribu kufanya nini. Sasa amekuwa na mkutano na wale ambao wanataka kupindua ile serikali ya military, kwa sababu hiyo serikali bado imeshikiliwa na military. Sasa Ruto alikuwa na mkutano nao hapa KICC, Nairobi Capital City. My friend, Ruto umejua, Ruto anajaribu kuunda adui na hizi African countries, kwa sababu huwezi tuambia wale ambao wanapinga serikali unakuwa na mkutano nao, alafu jue Sudan bado iko under military, au jamaa watavamia Kenya, alafu Ruto tena ako against M23 na M23, the strongest rebel in Africa is M23 in DRC. Sasa umejua Ruto ye ako against wale ambao wako na nguvu zaidi hapa Afrika. Umejua Kenya ikivamiwa na Sudan, Kenya ivamiwe na M23, eh? Alafu Museveni pia, huyu jamaa anadanganya Ruto. Museveni anatudanganya. Museveni is against Kenya. Museveni is against Kenya. Kwa sababu huyu jamaa Museveni ndiye ametusumbua pale Migingo, ametusumbua, ametusumbua. Yaani kila boda Museveni anatusumbua. Ukiangalia pale Mount Elgon, Museveni anatusumbua. Ukiingia Lake Victoria ndani ya maji, Museveni anatusumbua. Juzi hakumpigia Raila kura, hakuenda, eh? Aliboycott the election. Sasa my friend, Ruto ye marafiki zake ni maadui ya watu wa Afrika, au ndio marafiki wa Ruto. Sasa hii kitu itatuletea shida, si ati nini. Na Ruto anajaribu kuunda marafiki na hao wagaidi. Sababu ya nini? Anataka ikifika 2027 akilemewa, aitishe backup kutoka nchi za nje, aitishe backup kutoka Sudan, aitishe backup kutoka Congo. Lakini Congo sahii huyo jamaa, Congo sahii serikali inapinduliwa, aitishe backup kutoka Rwanda, aitishe backup kutoka Uganda. Lakini wacha nikuambie, Ruto hatuwezi. Ruto hatatuweza, Ruto hatatuweza, hatatuweza sisi. Yeye hata kama ataitisha backup, tuko na yeye, tuko na Ruto. Na kitu isimdanganye ati ataitisha backup, alafu hao waingie Kenya waanze kutupiga. Sisi pia sisi si watu rahisi. Sasa William Samoei Ruto, usidanganywe na mtu, usidanganywe na mtu. Ruto anajaribu juu chini hawa wagaidi wa Sudan wakuwe kwa serikali, watoe ile ya military, wakuwe kwa serikali. Baada ya kukua kwa serikali, alafu 2027 wamsaidie kuchukua serikali, 2027 wamsaidie kushinda election, na hiyo kitu hatutakubali. Hatutakubali. Sasa hizo ndo mkutano unaona Ruto anakuwa nao every now and then, every now and then, na tunamchunguza, tunamjua ye ni nani. Hizo nchi pia tutawawarn, hizo nchi tutawawarn. Na tunazijua zote na tutawawarn president zao zote, tutawaandikia email wajue Ruto sio mtu mzuri. Asanteni sana.